Ukiangalia huyu ni kocha ambaye ni kijana mdogo, ukichukulia mwaka 1979 aliyozaliwa, ni kocha ambaye kimchezo anacheza mchezo wa kisasa zaidi na mfumo ambayo anaweza akaendelana na wakati. Na ukiangalia sasa hivi Yanga katika matarajio na mtazamo wao, nina imani kabisa hawaangalii mashindano ya ndani sasa hivi, wanaangalia sana kuangalia katika upande wa kimataifa zaidi, kitu ambacho nina hakika kabisa kwamba kutoka kwa kocha huyu ambaye wamemweka katika benchi, wanahakika kwamba anaweza akafanya kilicho bora zaidi. Ni kweli kwamba ile rate yake ya ushindi haikuwa nzuri sana, lakini ukiangalia katika hali ya uwezo, kwa sababu watu wengi ukiangalia Yanga walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kukaa Afrika ya Kusini kwa kipindi kirefu. Ukichukulia baada ya kucheza Mbombela waliondoka wakaelekea Bloemfontein. Hii ni wakati ambao waliweza kukaa na watu wengi na kuweza kushauriana na kuangalia ni nini hasa kinapelekea labda TS Galaxy wakashindwa kuingia katika mfumo ambao wa kuweza kushinda katika mechi zifuatazo. Unajua hizi ligi ni ligi mbili tofauti, na mtu yote anayefanya kazi upande huu ukimfananisha na upande mwingine, kwa wakati fulani huwa inaweza ikawa ni ngumu sana, kwa sababu ya hali halisi ya mifumo na utofauti wa ligi na timu ambazo zinashiriki katika ligi hiyo, na ndio maana unakuta kwamba kuna wakati ligi fulani inaweza ikawa na timu iliyo bora katika ligi ya kwao, au wakawa na timu ambayo iko katika nafasi ngumu, lakini ikawa na uwezo mkubwa. Kumbuka wakati fulani Kaizer Chiefs walikuwa wako nafasi ya 8 katika ligi ya hapa Afrika ya Kusini, wakakutana na Simba katika Simba ya moto kabisa, lakini uliona matokeo ni kwamba Kaizer Chiefs waliweza kuwafunga Simba goli 4. Kwa kuna aina fulani ya mchezo ambao inapishana na spidi na aina fulani ya zile tunasema approach ya games kutokana na ligi ya upande huu na timu ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo nina imani kwamba Engineer Hersi pamoja na benchi la wenzake, tunazungumzia viongozi pamoja na watu wa Yanga wameweza kuangalia na kuona kwamba labda tukipata kocha wa aina hii na kwa mfumo na mwelekeo ambao wao wanadhani utakuwa ni wa manufaa kwao, inaweza ikawa na matunda yaliyo bora zaidi.